Your network is your net worth. And the people who are surrounding you wana shape your future. So before ifike future, unafai kusave your present. So when your present is good, umeinteract with good people, you can be, huwezi kuwa umesoma, but ukiinteract na good people, wanakufanya your mindset ina change.
You gain something. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Alhamdulillah, leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa neema na rehma, na leo tunaye mgeni mwingine kijana kama sisi pia, na leo mada yetu ikiwa ni how bad company affects us. Kuna wale labda unakuwa na rafiki ambaye anakufanya unapoteza dira, unapoteza mwelekeo katika maisha yako. Sasa tunafaa kufahamu jinsi kuwa na bad company katika maisha yetu inatuaffect vipi, na mgeni wetu leo si mwingine bali anakuja kwa jina la Duncan. Ataweza kujielezea yeye ni nani ili tuweze kumfahamu zaidi, anafanya nini, anajihusisha na nini, na inshallah tukielekea kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu sana Duncan.
Ya, nimekaribia.
Habari ya asubuhi.
Ah, mzuri sana. Yeah.
Naam, kabla tuendelee na mada yetu, tungependa ujitambulishe, wewe ni nani, unafanya nini?
Ya, kwa majina naitwa Duncan Oluoch. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta University. Nasomea Bachelor of Commerce under Finance. Na katika kazi yangu mimi najihusisha na vijana katika community. I'm a youth champion. I deal with mental health, how we can help youths in society so that they can become who they can be. And then in my work, I'm a youth coordinator. I work with the Rays of Change and Hope.
Wow.
That's where I do the championing at the Mathare slums.
That's nice. Ni vizuri sana kufahamu kwamba kuna vijana ambao wanajali sana kuhusiana na vijana wenzao. Na tukiendelea katika mada yetu ya leo, Duncan, wewe unahisi vipi kuhusiana na hili swala la bad company? What is bad company exactly?
Yeah, bad company is really a good topic for the day because this is something that we normally revolve around since the childhood up to now. Bad company, what I can say is that bad company is environment, people whom we interact with, who shape our behaviors and gives us moral values in which we can learn. Yeah, so nikiongelea tangibly about bad company, ni kitu ambayo inasaidia everyone regardless of what the age, what the gender, everyone has a friend and environment in which they thrive in. Yeah.
Yeah. Yani ni kama kuwa na ile mahusiano ambayo yatafanya wewe kudhurika kimaisha kwa namna nyingine.
E, na ile environment na society yenye unaishi ndo vile na kushape to become who you are. Yeah.
So tunaweza kuwa shaped vipi na kuhusiana na hili swala la kuwa na marafiki ambao watatupoteza ama kuwa na watu ambao ama kuwa katika mazingira ambayo yatatupoteza sisi maadili yetu? Tunaweza kuwa vipi, yani kujiweka sawa ili kuhakikisha kwamba tunaepukana na hili swala?
Yeah. Tukikuja kwa company zenye tuko nazo karibu, mostly unapata kila mtu ako na one or two people umu wakikaa nao anafeel enyewe anafeel at home. So when we talk about how they can shape us hapo kwa maadili yetu factor, so hapo tunaangalia rafiki mgani uko naye, na tukiangalia rafiki at first huwezi jua yeye ni nani, juu akikuja anakuja na maadili, kila mtu atakuja kujipendekeza ya kwanza before ujue yeye ni nani. So ukianza kujuana na yeye, kila kitu inakuwa mzuri, mabaya inakuwa kidogo sana, uzioni zote. So hii ina tend to bring about ujijui bado kiplani, ujijui hapo utatafuta nia ya vile mnaweza endeleza mahusiano, una tend to borrow tabia zake, ye pia na borrow zako, and mostly unapata in bad company yeye ndo ana influence most behaviors. We ulikuja ukiwa bado huja learn anything, then most of the things una borrow from him or her. Yeah. So hapo ndo penye maadili zinatokea, zinakuwa transferred from one person to another. Yeah.
Na mtu atajua vipi ya kwamba yeye ako na bad company? Yani ataanza kujirealize vipi kwamba mimi huyu mtu mwenye natembea na yeye kuna vitu naona kama haviko sawa?
First unaweza kosa kujua juu first, bad company, these are people who bring about good things, good vibes. So ukijaribu kuangalia, unapata hii side ingine yenye uko, una feel uko na furaha sana before realize. Penye unakujanga unaanza kurealize ni ile time yenye unaanza kuepuka watu wengine, yani unaogopa kuface reality. Mtu akikurekebisha una feel haifai kukuwa hivyo. Yani huyu mtu amekufanya in a way that huwezi jihusisha na maneno yako, yani unafuata yeye ndo anaamua kila uamuzi. So hapo penye umesema unajuaje, kitu ya kwanza mimi mwenyewe najijua vile nilikuwa nimezaliwa nikigrow, the family values that were upholding me, Christian values, those were the things that we are following. Sa kitu ya kwanza unatendingi like unapata unaogopa kuface wazazi juu tabia yako haiko sawa. Yani unajaribu kuficha, yani lies in you ziko mingi sana. Unajaribu kudanganya, unajaribu kuficha. Yani uko loyal to someone mwenye hata ukimwangalia vizuri, yani unajaribu kuangalia mtu. For example, mimi niko na rafiki. Huyu rafiki yangu tunafanya naye activities most, ananipeleka mahali, yeah? We are having fun, tunapata kujibamba. Then ukirudi kwa nyumba unapata it was fun, yes, but now when you are alone in the house reflecting, what have I gained for the today? Unapata uko bure. Yeye saa zingine ako sawa na kuinfluence, but ukiangalia capital connection is okay or she's okay. But we personally ukifika kwa nyumba, now you are reflecting on yourself alone, you are seated back at home, unapata uko nyuma sana. Unajipata mostly una rely on people for help. Ukipiga simu anakwambia badala hata akusaidie, ye mwenyewe ndo anakuita uende huko. Yani lazima ukuwe physical. Unapata help zake mostly anataka akikusaidia lazima ajitangaze ama akusaidie materially, akusaidie through something that inaweza kushape like step from one step from another. So unapatanga mostly uko dependable, you are not yourself, huwezi make decision for yourself. Lazima tu utafute mtu ndiye akuhelp in thinking. So hapo unapatanga ni ngumu sana kujua like this is bad company because wanakuja with a good vibe and taste. Mostly wanakuja na unapata huo mtu mwenye kuna huwezi sema ni bad company juu unaona ako sawa kimfuko, familia yao iko sawa, lakini huwezi judge like ako bad company. But unakujanga kurealize on yourself ukikaa chini sa ukijiwaza, nimeamka leo, what step have I gained? Step gani, hatua gani nimepiga in life? Is one month tumekuwa friends, yako sawa, mimi kimaisha naendelea vipi? So first unafai kureflect on your own, ujue ni wapi nimefika na huu rafiki yangu ananisaidia kufika hapo mahali nataka. Kama hakusaidii, hakuna haja uendelee na yeye.
No matter how rich ako.
Hapo How rich he is, is enriching himself but degrading you. So it's very hectic na huwezi jua haraka. But once umerealize, una coming to conclusion that I am worth, I'm the prize.
True.
Yeah, so you are the one who should be making your own choices. Yeah.
Hiyo imenikumbusha swala zima la kwamba wanakwambia ukiwa na rafiki ambaye ni tajiri na wewe mwenyewe ni haujafika ule uwezo wako, ni kama ni rafiki ambao hakuboost akakupa idea ya kitu unataka kufanya, basi wewe si rafiki mzuri. Kwa sababu it's like anataka tu uride on yeye, yeye akufanyie kila kitu, but then hataki kukukuza ama kukuona wewe unaendelea.
Hataki kukupatia kitu ambayo itakusaidia kujielevate. Wanasemanga ati your network is your net worth. So kama haiwezi kukusaidia kufika your dreams, then automatically That sound as a bad company because it's only enriching, it's using you as just a partner, but it's not wanting you to be his friend.
Delete. Yeah, kweli kweli. Na swala lingine ni kwamba in what ways can peer pressure from bad company lead to destructive habits such as drug abuse, crime and immorality?
Yeah. So peer pressure, bad company and peer pressure, these are something which are closely related. You know, when we are friends, first thing, uta tend to be loyal to the friendship first. You must be loyal, trust, Upendo pia lazima warafiki wakuwe nayo. So unaona hizi vitu zote zikiungana na tuko pamoja, sisi ni marafiki. Yes, niko na access to the outside world, goods, masimu niko nazo, then tumekuwa marafiki. Wewe mwenyewe ndo so tuseme uko mkubwa kidogo na hii circle yetu yote, hao watu wako sawa. So mi personally, mi mwenye nimekuwa recruited, najaribu kufit in their lifestyle. So hii time unajaribu kufit in their lifestyle itakufanya uanze kuchange some habits. So ukichange some habits, hiyo ina lead to some peer pressure, vitu zenye hukuwa unafanya. So unapata mimi mwenyewe nilikuwa tu sawa, then sometimes unapata friends wenye uko nao as per now, maybe ume change to a new environment and una try to make new friends. So hapa hivi utapata people wenye huwajui vizuri, alafu unapata wako sawa, then unajaribu kufit their lifestyle. So ya habits zako zina change from one time to another. The more una socialize nao, unapata vitu zako zinabadilika sana, mwenendo yako. Mwenendo yako ikuwi ile moja yenye ulikuwa nayo. So unapata unaamka siku moja, wanakupigia simu, ukifika unapata like different dressing style. It wasn't yours, hukuwa unaivaa. But sasa juu hii ndo ni unaona like Wamejivaa na wana gain something in out of it.
Latest.
Unapata walitoka wamejivaa hivi, yani unapata au wako na sifa. We mwenye uko hapo umetembea nao vile ulikuwa umezaliwa, umegrow, umefundishwa, unapata upati sifa zenye wanapata, and yes, hao ni marafiki zako. So unajaribu kufit in their lifestyle. Ukiangalia unapata mavazi zako, tabia, hadi unapata saa zingine kama like mi personally nimesoma huko chuo kikuu, tunaishi mbali na wazazi na tabia zetu hapo umeachwa, wewe ndo perfect your future with education, watu una interact nao. So unapata umeinteract na mtu, yeye mostly anataka tu muende out nini, so unajaribu pia pressure, unaangalia sina pesa, but ako willing kunifund, is funding my lifestyle. Unaangalia, but itafika point yenye anachoka na wewe, hawezi kukufund forever juu wewe mwenyewe unajijua umetoka wapi, which family, na the personalities zenye umekuwa nazo. So una revolve, unaangalia, then unapata huu mtu nimeanza kucopy tabia zake. Unapata ulikuwa na tabia tu zako mzuri, then umechange all of a sudden. Yeah, unajipata interacting hadi vile ulikuwa unaongelesha watu, now unajaribu kufit in their lifestyle ile yenye unaongelesha watu, yani ile design yenye umezoeana nao, ile pande ingine ndo ina change change.
Aha.
Yeah.
Na tukiangalia speaking about peer pressure na vile ina lead to bad company, tuangalie upande wa social media. How are we living our social media life now? And inatusababisha sisi kuingia kwa bad company.
Yeah, social media first, hii ni tool yenye iko na positive and negative impact. It depend with how you're interacting with it. Mostly tunajaribu kuangalia people who we think they are rich. We think sisi personally tukiona their lifestyle ina rotate around social media, we think that these people are very rich. But in reality unapata they are coping up with some loans, but wewe unajaribu kufit in their lifestyle of which si yako. Tunaangalia watu unasema, "Hey, huyu mtu anaishi vizuri sana." Anaishi vizuri sana, na mi pia ningependa kuishi vizuri kama yeye.
Maana tumepata cases nyingi like our influencers mostly, some live a fake life.
You know, some are being paid to live that life.
True.
They unapata they are brand ambassadors, they are being funded, their social life are being funded, wanapatiwa mpaka magari, but in reality ukicross check unapata these cars ama hizi Mercedes wanaendesha ni just for advertisement. Ukiangalia tu vizuri, unajaribu kuangalia what does this person do in reality, but huoni reality, unaona the social media life. So unajaribu kucopy social media life yake, but in hii si life yenye yeye mwenyewe anaishi. Unapata mostly wana post good things, huoni wapostingi bad. Hiyo ndo kitu ya kwanza. Juu pale hivyo umejua mi ni face value, natafuta my endorsement, natafuta deals, so lazima ndajaribu like ni fit in. Nikienda kwa hoteli na choose hoteli mzuri sana, nikienda mahali yani, yani good things, good things, of which mtu ule mwenye ako home akiangalia anaona, "Hey, This is the life that I want to be.
Huyu ako mbele sana.
Hii ndo maisha nataka sana.
Ndio.
Of which mostly hadi mimi nimekuwa victim of that huku nyuma nyuma. Yani when I joined campus, yani nilikuwa na ile tendency like now nimesoma, nimejoin, what can I do next? Nikaanza kufuatilia hizi maisha za ma influencers, TikTok. Unapata these people like forex life, unapata they are making money overnight. Unajaribu kuangalia, unajifanya umesoma soma, yani haingiani. Yani ukikame to realize, unapata maisha sasa imeanza kuchange. Vile ulikuwa unafikiria ni different because bad company, kitu ya kwanza before ikuhit huwezi jua reality. So nilikuwa najaribu, si unajua watu wengine, unajua the more you search, hiyo ndo kitu inakuletea letea. The power of social media inajuanga algorithm za vitu zenye unatafuta.
True.
So inaibanga tu information zako Google, what una search ndo inakurecomendia TikTok. So unapatanga mostly hiyo lifestyle yenye una search ndio itakuletea na utajaribu kufit in hiyo of which hauna. So itakulead kutafuta watu of which watakuinfluence wrongly. By the time una realize au wamegain, but you personally umebaki stagnant where you are.
Umelose.
And inapata kama umeshaharibu vitu mingi sana, of which kurekebisha itakuwa ngumu kabisa. Haitakuwa rahisi.
No.
Itakufanya uanze kuuse some things which inaweza kuwa very hard kupata. Hata unapata like maybe drug ilishakuharibu Like sa ukianza kusema nianze journey of even 6 months rehabilitation, it's a bit hard because financially rehabilitation si rahisi.
Sana.
Yeah, ina take so much time of your time of which ungekuwa productive somewhere else. So it's very hard. Inainda people, peer pressure, ina lead to drugs, and after imekulead, first, addiction is the worst thing that can happen to somebody because when you are addicted, first ina reduce your productivity.
Yeah, true.
Unapata you are very stagnant in one place, your thinking mindset yako iko so depleted, yani haufikiri vile unaweza songa. Sa hiyo inafanyanga ukianza peer pressure ina lead to drug abuse. Kama the people who ulikuwa una interact now, they are into drug, some wana kuintroduce into clubbing. Na after clubbing huwezi fika hapo then uanze kusema like, wewe sasa umefika club, sasa mimi nileteni hiyo soda.
True.
Inakuwa ngumu sana juu hao ndo wanafund kila kitu. So wakileta, unapata lazima usocialize with everything zenye wamebring kwa table. So unapata hizi vitu zote zina interact. We personally ukibaki unajipata umeanza kuathirika we mwenyewe sasa, juu we personally we ndo utafeel the effect, not them.
Naam. Asante sana Duncan. Acha tuchukue mapumziko, tukirudi katika awamu ya pili tutaweza kuendelea zaidi na kufahamu mengi ambayo umeweza kutuandalia siku ya leo. Asante sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kufaidika na Duncan, amezidi kuelezea vizuri na binafsi na naungana na yeye kwa sababu bad company imekuwa ni kitu ambacho kimetuharibu sisi kama vijana, na tunafaa kuamka tujue ya kwamba marafiki tunaotembea nao ima wakujenge ama wakuangushe, na rafiki ambaye hana faida katika maisha yako, basi huyo si rafiki. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana, tukiwa naye Duncan ambaye anazidi kudadavulia na kuelezea mengi kuhusiana haswa na swala la bad company ama kuwa na uhusiano mbaya na watu wengine, yani kuwa katika company ambao wewe itakufanya uende katika masuala ambayo hayafai. Mfano tumesema tukaweza kuangalia kuhusiana na drug abuse na mambo mengi mengineo ambayo wewe binafsi hayakufai, yatakufanya ukuwe na addiction na mwisho wa siku unaweza kupoteza dira yako ambayo inafaa kuongoza katika maisha. Na inshallah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kutuandalia siku ya leo. Karibu tena Duncan. Naam. Swala lingine tukiangazia ni kwamba how does bad company affect our relationship with our family and also faith? Imani yetu na pia kifamilia inaleta effect gani?
Yeah. So bad company first, ukisha involve in bad company, umeborrow back the beliefs of them. Unapata watu ulikuwa una interact nao, kitu ya kwanza uli interact na bad people wenye wako wana encourage faithfully. Unapata ukisha interact with these people, Mostly they tend to drift you away from family and they make you believe that they are the family, they are the real family.
True.
So unapata wamekuweka kwa hizi tabia zao, then ukirudi huko nyumbani unaona like you are constantly being, yani unarekebishwa sana, unaongeleshwa, unasema, "Hey, hawa si wananipeleka mbio sana, wazazi wananipeleka mbio sana, na huko nje nilikuwa napata maisha mzuri." So unajaribu mostly, unapata kama ulikuwa unasoma ama unasoma huku Nairobi na wazazi wako kule nyumbani, unapata unajaribu kufit kwa lifestyle ya Nairobi in a way that utaanza kuji-encourage hata nitafute nyumba nianze kuishi huku. So ile time yenye umeanza kuishi like unaona wazazi, yani uyuko close now in a way that hawakuoni physically. So unaona hii inafanya relationship ya nyumba inakuwa bit juu unajua distance, distance first ina killing relationship.
Tricky and so on.
When you don't constantly reach to each other, wazazi wanashangaa wewe huwapigii, then unaangalia huku mahali ulikuwa umeborrow tabia, imani zao, unapata hiyo story ya kanisa haikuwa. Yeah. Mostly unapatanga bad company, hakuna mwenye anaku-encourage at like on Sunday. Weekends, unasikia wanasema weekends are for the boys. Unapata walitoka, wamekufund, mmeenda mahali, we pesa yako saa zingine wazazi walikutumia. Yes, hao wameku grow kwa very good environment, walikuwa wanaku encourage emotionally, physically, spiritually. Hadi ya wazazi wetu nyumbani wanatuombea. But sisi tukifika sasa, sisi tuko nje sasa, watu tuna interact nao wanafanyia maombi ya wazazi haiendi poa na sisi. Mzazi naye anakutakia mema, lakini wewe hutaki kujihusisha na mema. So unapata mostly umeinteract na people spiritually wanakudegrade. Juu they don't encourage you spiritually. Wanataka tu kuhave fun tu. So tume have fun. Nikijaribu kuface wazazi sasa in reality sasa like uko afraid hata kuface wazazi. So ukishaingiza hiyo fear, huwezi reach out kwa mzazi.
Mwingine hata utakuta like haogopi mzazi, but the way anaongea na mzazi wake is like hajali, like I don't care whatever you say, we sema vile utasema, but mimi siachani na kitu fulani. Let's talk about scenario ya kuhusiana na drug. Mtoto ataangalia, mimi natafuta ile pesa ya kununua nini, ya kununua ile drug.
Kununua Ile drug.
Lakini unakuta hana pesa, hapati pesa, anaenda anachukua vyombo kwa nyumba anauza ndio apate nini?
Hizo za wazazi tu.
Exactly. Anapata ile ya nini, anunue hiyo drug. Mzazi anakuja anauliza vyombo fulani iko wapi, anasema mi sijui.
Yeah, hajui.
Not knowing yeye ndo ameninio sa Amenyamazia.
Enda ameuza.
So unakuta like vitu vinaanza kupotea katika nyumba and then vitu vingi anapoteza ule mwelekeo.
Unajua first ukianza kuingilia vitu za wazazi, first wazazi wapendi mtu mwenye anachukua vitu bila ruhusa.
Ndio.
So ukianza kuzichukua, not uzitumii, yaani unazitoa na unaziuza, ukishauza imepotea, haiwezi rudi. So unajaribu kuangalia, umeshakosea mzazi.
Ndio.
Ukijaribu, umejua wazazi pia ni kama tu watu tu. Yes, wataku understand, wewe ni mtoto wao, wamekuzaa. But the more urekebishi, yani umeinsist on your behavior. Yes, love bado iko, wazazi wanatupenda, but atajidrift away, waangalie wewe sasa. Sisi kama tukijiangalia mayouth, atakasema we sasa uko able kujisaidia. Ye atajidrift aangalie, of which atakutakia bado mema, lakini wewe mwenyewe umeshaamua this is my lifestyle, this is my lifestyle, umeshaamua. So ukijaribu hata kureflect sasa ulishaharibu, kurudi nyumbani ni face aje mzazi? Vile umeleta example mzuri sana, umeshaiba vitu, umeenda umeuza, umeindulge in hizo activities, saa zingine umenunua tu nguo zenye of which hata huwezi enda nao kwa mzazi. Unajua saa zingine sisi watu wengine tumegrow in a really good environment of which unazifanya nje, but ukikuja kwa mzazi you are so holy.
True.
Mzazi hajui kitu inaendelea, but we personally unajua huko nje una interact na kina nani. So ukijaribu siku yenye saa hii ukweli itajulikana sasa, yani huwezi ficha, mzazi ashajua ukweli, we mwenyewe unajua una interact na kina nani, ukweli hujadanganyiwa, of which wamesha kuinfluence, of which kuna vitu zingine huwezi ficha.
True.
Umesha interact, umetumia drugs, utaanzaje kupretend mbele ya mzazi uko sawa?
Hauwezi, hauwezi, hauwezi.
Si kuna vitu zingine huwezi ficha.
Lazima tuta notice.
Yeah, utanotice, utasema, "Hey, huyu mtoto wangu, hey, leo si ameongea sana." Yani huwezi ficha.
True.
So utaona Juu hao wazazi wanajua nimetumia hii kitu, acha nijieke kando kidogo, siku nimetumia siendi kwa kina wazazi. Unajidifferentiate. Itaanza tu hivyo kidogo kidogo, then juu we continuous unaitumia, utapata sasa ni habit. So unapata umeskip almost one week hujaenda kwa wazazi. So unapata hii relationship between son, daughter, mom, children, unapata siblings. Sometimes unapata brother yako ni somebody who is a bit bigger or in a good position, si ndio? Huwezi taka kuinteract naye juu maybe unaweza sema, "Eh, huyu brother yangu nikiinteract naye saa hivi vile niko hivi, si nitakuwa namuharibia somewhere." So unaanza kujidifferentiate tu from hapo tu.
Ama wengine like Ama wengine utakuta yes, ako na kaka yake and so on, na yeye ako kwa ile addiction bado, kuna ile drug, utakuta anaanza kuongea mambo yake like hata hajui kama huyu ni brother yake.
Hata saa zingine wewe unaweza ongea ukidhani ni sawa, but hii maneno yako isha haribu maneno hapo. Wewe umeongea ukidhani ni sawa, but vile imetoka, juu umejua first ukianza kutumia hizo vitu hakuna vile italeta. Though watu wengine wanasema ati nikitumia na kuwa mwamble, but once umeamua kuspit something out, una haitoki vizuri. Hata kama unasema juu first umejua watu wana profile mtu mwenye anatumia hizi drug, ame engage in crime, wanasemanga tu like we huwezi sema anything productive, so already tusha kuprofile. Hata kama uko na point mzuri aje, tunaweza sema this is under influence, anaongea under something. So wewe saa zingine unasema tu kitu mzuri, but sisi vile tunai receive on our end, Ah, it's different.
It's different.
Tunatend tu kuambia tu huyu saa yuko sawa, tumpatie ni space kidogo. So wewe mwenyewe ukifika wanenyewe, mimi nasema vitu but my family ama my brothers are not taking key into that, unaona these people are ganging against me. So unajaribu kuona like niko peke yangu, but in reality wanakupenda, wako na wewe. But wewe your thoughts, juu zile vitu umejua una interact nao ziko a bit powerful, unajipata unasema hao watu wameni neglect, acha niende niendelee na watu wenye wananipenda hii side ingine. So unapata too much happiness iko hii side kushinda hadi kwa family. So unapata hii relationship zinaanza kudiffer, unasema juu watu wana prefer penye anatambuliwa, ana feel happy. So utaangalia hii side ingine. Hii side ingine, yes, ni wazazi wangu, but sahii penye nimefika naweza live on my own, and these people wako willing kunisupport, of which support ya huku in which ni kusikia tu vizuri tu, unasikia poa, but wazazi naye wanataka ile like your future ikuwe stable. So ukiangalia hizi two ways, uta prefer this side because una live at the moment, uangalie the bigger picture of the future. So utaangalia useme my family, my brothers. Simu pia imerahisisha mahusiano, utasema acha nitakuwa nawapigia tu, acha mimi niende nitafute somewhere. But somewhere mahali umeenda ni the same same people wenye ulikuwa na interact nao, ndo mmemove in pamoja. So unapatanga relationship, family this side is broken, but the friendship huku ume strengthen. So that's what unapata the relationship inaanza ku differ from the sides. Yeah.
Na tukiangalia swali lingine kuhusiana na hiyo hiyo upande wa hizo relationship. Do you think ya kwamba huyu mtu ambaye ameingia katika bad company ni yeye mwenyewe ama pia saa zingine kuna watu walio karibu wanachangia? Kwa sababu inaweza kuwa uko katika familia na katika hiyo familia maybe mko mandugu, wewe na dada yako ama uko na familia, lakini kuna ile mapendekezo, kuna ile kwamba kupendeleana. Maybe huyu mzazi anapendelea mtoto mmoja kushinda mwingine, Hawapei the same love.
Mwingine. Attention.
Yani nini, kuna ile kucompare like wewe fulani, mbona ukuwe kama fulani? So do you think that hii inaweza kuwa sababu pia ya kulead ule mtu ama ule kijana ama msichana aingie katika bad company?
Yeah. Hiyo iko so powerful and iko really closely related na is very something that is happening in our society. Unapata saa zingine kuna wazazi waliingia kwa ndoa na mtoto, si ndio? Of which si choice yake, ni something that nature iliifanya ika happen. So tuko pale as a family now. Niko kwa ile nyumba. Wazazi wamebarikiwa, wamepata mtoto mwingine sasa after mimi sasa. Na mimi mama alikuja na mimi. So ukijaribu kuangalia so vile activities za nyumba zinapigwa, attention mingi imepatiwa to this new one, of which kuna mom na dada, but mimi niko na tu mama hapa hivi. So unajaribu kuangalia, unaona hao watu wanani neglect, and once umestick kwa your mindset, unapatanga hiyo ndo kitu una follow sasa.
Hadi anything. Hadi sasa mzazi akikuja anipe switi na peu switi, unapata unaanza kudifferentiate, mbona huwa amepatiwa switi ya color? Yaani unaona hadi hizo color ni something like ni so big, mbona tungeletewa moja, huwa analetewa hii hapa na huwa analetewa hii hapa.
Inakaa kama ni watoto mapacha. Watoto mapacha, like ukimnunulia color red, wakisha umenunua color red.
Anataka the same.
Sababu anaweza fika hapo huyu mmoja akasema ya huu ni nzuri, ya huu ni nzuri.
So unapatanga mindset pia, ushastikiwa kwa mindset. Unapata hii kitu sasa haibadiliki, tumefanywa vitu zote the same, but mimi kwa mind yangu ni only negative, naona tu hii yangu ndo mbaya, ya ule ni mzuri. Tumerekebishwa wote, but mi ndo naona si ameniongelesha na nguvu sana. But in reality unapata we ndo mkubwa, of which we ndo lazima upatiwe manani sana, of which urekebishe huyu mtoto. So unapatanga environment unaishi inaweza kulead into that. Hiyo ni very true. Kama wazazi hawakurekebishi vizuri na wakwambii what kufuata, and also their behaviors. Parents behavior, unapata wazazi wengine yes, but unapata mtoto anajaribu kucopy what the dad or mom is doing or what they constantly say. Ukipata wazazi wako some, tuwezi sema some marriages are toxic. Unapata marriage za watu wengine yani haikuinspire, yani unapatanga mtu saa zingine ana grow, but unapata youth kama mimi ashaanza na ile mentality ya hawezi oa. Ukiangalia, ukicross check the background, unapata alikuwa ametoa hii kitu from his childhood. Alikuwa na trauma akiona wazazi vile wanapigana. So ndio avoid this, juu wazazi wakipigana huwezi gang up uanze kusema juu unapiga my mom, acha nipige dada. Hiyo first is unethical, huwezi interact in such behavior. So unajaribu ku move out. Hiyo ndio kitu yenye mostly people prefer. Let me move out ni see where naweza find peace. Hiyo the step ukiamua tu kumove out, unapatanga like things zimeanza kuchange sasa. Hao watu walikuwa wanapigana na huku hivi tunatulia tu, tunatoka, inaanzanga hivyo. Ukiambiwa sasa utoke sasa, unapatanga watu wenye umepata au new, juu ile environment ulikuwa umetoka, umepata watu wageni. Hao watu wageni wanaanza kukuinfluence. So hapo tunapatanga hii environment nilikuwa imenilead to another environment, of which ime bring a big change to me. Juu ile constantly umeinteract into a new environment, unapata hivi ndo wamekuwa wakifanya na wanapata mapato ama wanasikia vizuri, unaanza kuindulge into hiyo juu we ni new, hujui what is happening there na umepata watu wa hapo, so utajaribu kufit hapo hivyo. Unaangalia hii lifestyle ile ya home naye si mzuri, wazazi wanashinda wamepigana, nimetoka. Mabrothers wangu huko wananikemea, unaona bro, unatoka asubuhi, ukirudi brother yako ndo huyo na wewe. Unajiona like people of nowadays wana tend to take correction vibaya.
Ndio, ndio.
Like me personally, when we were growing up, dads walikuwa wanatupiga, but mtoto wa sahii unapata mzazi akimpiga, huyu mtoto anaweza hata kimbia kutoka kwa nyumba. Yeah, some tend to run from their homes.
Yeah, true.
Yeah, unapata amekimbia. So hii inakuwa habit, habit, habit. Ukiangalia mostly people who are in the streets, unapata wazazi wao bado wako. Hadi ukiangalia angalia some stories nilikuwa naona this environment, Geoffrey Mosiria, unapata amekutana na mtoto but wazazi wake wako. Hadi ile online wakiappeal at the parents of this child wakame up, unapata wamekuja. So unapatanga most people wenye wako kwa street, parents wako na hiyo situation ya home ndo iliwa lead into the street. So unapatanga mostly hizi vitu ziko well coordinated, unapata one thing leads to another. So personally naweza sema hiyo environment yenye tunaishi and the people who are mentoring us back at home wanaweza influence how we can reach out to the outside world.
Naam. Na tukimalizia, ni advice gani ambayo ungependa kupea youth ambaye anaona like ako karibu kuingia katika hiyo bad company, kwa sababu here we are trying to save the youth ambao labda watakuwa wanaanza kupoteza mwelekeo. Hawa watu kama hao utawapa nasaha gani?
Yeah, personally naweza sema kuna slogan si hutumianga huko nyumbani. Mi personally nimegrow in Mathare slums. So niko well versed in this topic. Najua how it affect each other.
So si hapo si hutumianga slogan inajitanga "Youth for youth". So youth for youth si ati ni movement ya kubring fight ama ni movement ya kulift each other. So si husemanga your network is your net worth and the people who are surrounding you wana shape your future. So before ifike future, unafai kusave your present. So when your present is good, umeinteract with good people, you can be, huwezi kuwa umesoma, but ukiinteract na good people wanakufanya your, your mindset ina change.
Gain something.
So the people who are revolving you shapes you and give you a future. So unapata mimi niko nyumbani, wenye wananiangalia nyumbani, this information ni yao. The people whom you interact with wana partially or directly impacts your future. Unapata the person that na interact now today can help me open doors for tomorrow.
True.
But it depends with how he will get me in the present. Unapata if I interact with somebody well, I'm well presented, mimi ni youth vizuri, sijasoma ndio, but how nimejipresent to him itafanya one day opportunity kipresent himself, atasema, "Let me get that boy back at home or that sis." So mwenye ako nyumbani, usiogope. The one company is something that shapes us.
Thank you so much.
Yeah.
Asante sana Duncan kwa kuweza kutuelezea mengi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naamini mpenzi mtazamaji, kijana ambaye anaangalia chaneli yetu ataweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Shukran sana.
Yeah, asante sana.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Duncan ndani ya studio zetu za Mahditv amezidi kujuza mengi na mengi zaidi. Naamini utakuwa umeweza kufahamu na kufaidika haswa kuhusiana na jinsi unafaa kuwa mbali na bad company. Bad company inaweza kuharibia maisha, bad company inaweza kufanya usifikirie lengo lako la maisha ni nini. Hivyo basi tujitahidi kuwa vijana ambao tunajituma na kuwa katika company ambayo itatuletea manufaa katika maisha. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.